Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, siku ya jana Chama cha Mapinduzi kupitia kamati kuu ya chama hicho chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kilifanya kikao maalum kilichofanyika katika ukumbi wa Halmashauri Kuu CCM White House Dodoma kufanya mchujo wa majina ya waliochukua na kurudisha fomu ya kugombea nafasi ya spika wa bunge ili kujaza nafasi iliyowachwa wazi na Spika Job Justin Ndugai baada ya kujiuzulu nafasi yake hiyo aliyokuwa akishikilia, ikiwa ni baada ya kuonyesha kuwa na mawazo tofauti na Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu mikopo iliyokopwa katika Shirika la Fedha la Dunia, hali iliyopelekea mtafaruko ndani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na bunge na kupelekea asilimia kubwa ya wabunge kushinikiza ajiuzulu, kwani amekiuka sheria za Chama cha Mapinduzi, hali iliyopelekea spika huyo kujiuzulu nyadhifa yake hiyo na kubaki na cheo cha ubunge, ambapo anasimama bungeni hivi sasa akiwa kama mbunge wa jimbo la Kongwa lililopo Dodoma. Na kwa siku ya jana kamati kuu ya CCM imekaa kikao na kupitisha jina la aliyekuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson kuwa mtu pekee aliyepita katika kinyang'anyiro hicho, na hii kumfanya kuwa spika mpya wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayesubiria kuapishwa, kwani hana mpinzani mwingine yoyote tena katika kinyang'anyiro hicho cha uspika wa bunge. Sasa baada ya Chama cha Mapinduzi au kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi hapo jana kumpitisha Dr. Tulia Ackson kuwa spika mpya wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anasubiria kupigiwa kura, lakini hata kama akishindwa kwenye kura bado atakuwa hana mpinzani. Kwa hiyo hii itamfanya yeye kuwa spika mpya wa bunge moja kwa moja, na anachosubiriwa hapa ni bunge kwenda kupiga kura, lakini vile vile pia kinachosubiriwa kingine ni kuapishwa kuwa spika mpya wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kikao hicho ambacho kiliendeshwa na Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wengine wa chama hicho cha Mapinduzi kilimalizika kwa kumpa nafasi hiyo Dr. Tulia Ackson. Sasa hapa nimekuletea CV au kwa Kiswahili utasema wasifu wake kuanzia masomo mpaka kufikia hapa katika nafasi ya kuwa spika mpya wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukianza katika suala la elimu, Dr. Tulia Ackson alisoma shule ya msingi kuanzia mwaka 1984 katika shule ya Mabonde Primary School na alimaliza elimu yake ya shule ya msingi mwaka 1990, na baada ya hapo kuanzia mwaka 1991 alijiunga na elimu ya sekondari katika shule ya Lolera Secondary School na kufanikiwa kumaliza masomo yake hayo mwaka 1994. Na mwaka 1995 akajiunga na masomo ya advanced level katika shule ya Zanaki Secondary School na kufanikiwa kumaliza masomo yake ya advanced mwaka 1997, ambapo baada ya kumaliza A level mwaka 1997 alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Huo ulikuwa ni mwaka 1998 na kufanikiwa kuhitimu degree yake mwaka 2001, na baada ya hapo aliendelea na masomo ya masters katika chuo hicho kikuu cha Dar es Salaam na kufanikiwa kumaliza master yake au masomo yake ya masters kwa mwaka 2003, na baada ya hapo Dr. Tulia Ackson alijiunga na chuo cha University of Cape Town kilichopo South Africa kuchukua PhD, na hii ilikuwa ni mwaka 2005 mpaka 2007 alipotunikiwa PhD yake baada ya kumaliza masomo huko nchini South Africa na kurejea nchini Tanzania. Na tukienda sasa katika upande wa ajira au kazi ambazo amewahi kuzifanya kabla ya kuwa naibu spika na hatimaye kuwa spika wa bunge. Alianza mwaka 2001 kuajiriwa kama Attorney General Office Trainee, na mwaka 2009 mpaka 2010 aliajiriwa kama Associate Dean katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, ikiwa ni miaka 12 tokea alipokuwa mwanafunzi wa chuo hicho alipojipatia degree pamoja na Masters Education. Na mwaka 2011 mpaka mwaka 2015 aliajiriwa tena kama senior lecturer katika chuo hicho hicho cha Dar es Salaam, na baada ya hapo alichaguliwa kuwa naibu spika wa bunge. Alichaguliwa kuwa naibu spika wa bunge ambayo nafasi hiyo ameikaimu mpaka mwaka huu wa 2022 baada ya kuchaguliwa sasa kuwa spika wa bunge. Na huu ndo wasifu wa spika mpya wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tulia Ackson.
Lakini maswali bado ni mengi kwenye vichwa vya Tanzania kuhusiana na nafasi hiyo aliyopata Dr. Tulia Ackson. Swali la kwanza ni je, ataweza kuziba pengo la Job Ndugai sawasawa? Kwa sababu tunajua kwamba Job Ndugai alikuwa ni spika mwenye uzoefu mkubwa sana bungeni, lakini vile vile pia amekaimu nafasi hiyo kwa muda mrefu, kitu ambacho kimempa uzoefu mkubwa sana. Lakini vile vile pia tukumbuke kwamba Tulia na yeye alikuwa ni naibu spika, so inawezekana akawa na uwezo wa kuziba pengo la Job Ndugai, lakini kwa upande mwingine pia inawezekana akashindwa kuziba pengo la Job Ndugai. Swali la pili ni je, Tulia Ackson ataweza kuliendesha bunge kama Rais Samia anavyotaka? Kwa sababu tukumbuke kitu ambacho kimemfanya Spika Job Ndugai kujiuzuru ilikuwa ni kutokuendana na Rais Samia Suluhu Hassan, na hiyo ikiwa ni baada ya kupinga swala la mikopo ambayo Rais Samia Suluhu Hassan aliikopa katika shirika la maendeleo la dunia, na hii kumfanya kukosa sifa za kuendelea kuwa spika wa bunge, lakini vile vile pia kuvunja kanuni ya chama chake ambazo zinasema kwamba rais ndo mtu mwenye mamlaka makubwa kuliko mtu yoyote nchini, na hii ilimpelekea kuamua kujiuzulu na nyadhifa yake hiyo. Sasa swala la pili hili, turudi kwenye swala la pili ni kwamba je, Tulia Ackson ataweza kuliendesha bunge kama Rais Samia anavyotaka? Hilo ni swali ambalo nakuacha nalo wewe mtazamaji, lakini vile vile pia usiache kusubscribe na kudrop comment yako hapo chini ili uendelee kuhabarika kila siku na kila saa.